Ambapo kama mojawapo ya njia za kuiletea pamoja jamii yenye watu wachache na iliyotengwa na ya Iteso, wazee wa jamii hiyo wamemuidhinisha mbunge wa Teso Kaskazini Oku Kaunya kuwa msemaji wa jamii hiyo ili kupata usemi nchini.
Tangu nchi ya Kenya ilipopata uhuru, idadi ya watu takriban 600,000 kutoka jamii pana ya Iteso nchini haijapata msemaji kuwaleta pamoja wanajamii hiyo kutoka Trans Nzoia, Busia, Bungoma na hata taifa jirani la Uganda. Msemaji wao alitawazwa. Utamaduni na mila za jamii ya Iteso zilisheheni kupitia nyimbo na densi. Wazee hapa wakivaa nguo za kitamaduni zenye rangi ya chui na kusisitiza umuhimu wa hatua hiyo.
Our cultural values are intact. Emolot for now is having the leadership of Iteso Cultural Union. If you see what is being branded here is Iteso Reunion.
Kaunya akihutubu baada ya kula kiapo hicho katika shule ya msingi ya Magoro, amesema kuwa majukumu yake kama msemaji wa jamii ya Iteso kamwe hayakinzani na yale ya mfalme wa jamii hiyo Paul Sande Emolot, ambaye ndiye msemaji wa jamii hiyo ya Iteso kwa masuala ya kitamaduni.
Hapa Kenya kwa muda mrefu na tangu independence officially hatujakuwa na spokesman. Tumewahi kuwa na msemaji Odio Prong ambaye alikuwa mbunge, lakini hakukuwa msemaji wa Wateso wote Kenya.
Msemaji huyo anasema ako tayari kwa kibarua kilichoko mbele yake kama msemaji na kuhakikisha kuwa kupitia kwa nafasi hiyo atapigania jamii ya Iteso kupata nyadhifa kuu serikalini ikiwemo mawaziri na balozi ambayo jamii hiyo imekosa tangu mwaka 1963.
Hatujawahi kupata cabinet secretary katika eneo hii. Hatujawahi kupata hata ambassador kutoka eneo hii.
Ni miaka mingi tumeumia pakutosha. Kwa wakati huu sisi kama Iteso all over Kenya tunaweka mkono ama tunamuunga kijana wetu Daktari Oku Kaunya aweze kukuwa msemaji wetu, na ninatumai shida zetu, mambo yetu yote yataweza kuwasilishwa na yeye.
Wabunge walioshuhudia tukio hilo wamesema kuwa kuwepo kwa Kaunya kama msemaji wa jamii hiyo ndogo kutaipatia jamii hiyo ya Iteso mwelekeo wa kisiasa kama jamii zingine nchini chini ya vigogo wao wa kisiasa.
Nafikiri ni hatua nzuri, na hata wengine kutoka jamii zetu wenye wanaishi Busia na kadhalika, pia tunafaa tuwe na mpango kama huu.
Na vile amekubali kuwa yeye ni msemaji wa jamii ya Wateso, itabidi alete amani katika hii jamii, atetee Mteso yoyote, ule ako Nambale, ule ako Matayos, ule ako Trans Nzoia, ule ako Bungoma, hata mwenye anaishi Nairobi.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.